Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has E bwana, mara nyingi tumesikia kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumzia sana issue za huyu jamaa. Kwa wale ambao mfahamu, labda I guess ni time njema ama nzuri zaidi kwa upande wenu kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Ni moja kati ya watu ambao scandal zimekuwa ni nyingi, anazungumziwa kwamba ni mtu ambaye ameteka mke wa STAMINA. Bwana, anasemekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wameiba sana. Sasa mimi inabidi niweze kutafuta airtime ya kuweza kupiga naye story ili muweze kumfahamu. Je, ni kweli amebeba mke wa mtu? Je, ni yeye? Kwa namna ambavyo watu wanazungumza zaidi. Lakini pia nikipata airtime nitazungumza na Haji Manara pia naye aweze kutupa pia ukweli juu ya hili. Je, ni kweli mchezaji wake ameiba mke wa mtu? By the way, of course kwa sababu niko naye, wacha tupige naye story. Bro, waje?
Yeah. Shwari, mambo vipi baba?
Niko fresh ndugu yangu. Sema naogopa.
Usiogope.
Naogopa ndugu yangu, maana na mke wangu alafu umenizidi mwili.
Hapana, unajua mazoezi bwana tunafanya. Unajua mtu, mimi nafanya mazoezi sababu napenda.
No.
Ya, napenda nitoka nikiwa mdogo, nafuatilia. Kwa ni mtu ambaye nimekuwa katika mazingira ya mazoezi.
Sio kwa sababu nataka ubebe wake wa STAMINA na wengine wengine.
Hapana, hiyo ujue niseme hizo ni rumors ambazo zipo. Unajua sasa hivi ujue vitu ambavyo vina trend sana mitandaoni kwamba watu wanafanya mazoezi ili wapendwe na wanawake. Si kweli. Basi ingekuwa hivyo dunia nzima watu wangefanya mazoezi na wasiofanya mazoezi wasingeoa. Watu wafanye mazoezi na wamedumu na wake zao zaidi ya miaka 10, 20 na wanaishi.
Wengine ni baba zetu, baba zako. Baba yako ana mwili mwili fulani hivyo wa gym.
Babangu mimi alikuwa yeye habebi vyuma, but alikuwa ni mashwati.
Yeah.
Yeah, ni mashwati.
Hiyo ni kama umerithi fulani.
Yeah, na nilikuwa namuona kipindi mdogo akiamka asubuhi lazima afanye warm up pale push up. Nilikuwa naye alinifanya, aliniingiza katika system hiyo, mimi nikiwa namwangalia nilipenda sana. Kwa hiyo nimejikuta sisi kwetu wote pia hata mdogo wangu aliyonifuata, so mimi ni wanne kuzaliwa watano hapo, naye pia ni vile vile anapenda mazoezi na wao waliotangulia wanapenda mazoezi pia.
Hivi wale ambao wamekutangulia na wale ambao ni wadogo zako walishapata skendo kama hizi labda za kuiba wake wa watu?
Kwa ndugu zangu mimi au watu wengine?
Au wadogo zako au ndugu zako, ushawahi kusikia labda I say amebeba mke wa mtu fulani hivi kama wewe ambaye imeukuta?
Unajua bwana, muonekano huo unaponza sana. Mdogo wangu mimi ni zaidi ya mimi, nasema aliyenifuata. Kuona
Unamaanisha mwili ama tabia za kubeba?
sio kubeba muonekano na pia lens yake, sababu ana kara kuliko mimi, ni handsome kwa yani iko hivyo kwamba mtu akiwa anaongea tu na mwanamke baka kasalimiana naye, mtu anahisi ananichukulia demu wangu ule, wakati unakuta mtu hana nia hiyo. But kama binadamu tu salamu zipo. Unajua watu ambao mko jirani na nini kusalimiana, salamu si tumwambie.
Lazima muwe marafiki, mjuliane hali. Kuna time tadondoka chini wanakuja kusaidia.
Ya vitu kama hivyo namaanisha hivyo yani.
Kwa hiyo ni skendo skendo, ama ulishakusikia kabisa nakwambia bro, hey, demu yule pale, hey. Wasema ukweli.
Mademu wanapapatika, lakini sio kwamba mtu ana tabia hiyo.
Mbona wajinga?
Mimi nakataa kwa sababu asilimia kubwa si tumekulia katika mazingira ya dini. Unajua, sasa kukulia katika mazingira ya dini unakuwa mtu na hofu.
Yeah.
Hofu ya Mwenyezi Mungu, unajua kwa sababu binadamu ukizaliwa unakuwa huna hofu ya Mungu, hujatimia. Kwa sababu mtu mpaka unazaliwa, wewe fikiria tu unazaliwa kinatendeka kitu kile mpaka unazaliwa, na maana ni Mungu anafanya maajabu na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Turudi kwenye pointi yako sasa. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako kuhusiana na hii scandal STAMINA?
Kwanza inanivurugia ujue. Inanivurugia kwa sababu ukiangalia hata wazazi wakisikia hili swala, na sio wakisikia, washasikia. Napokea simu nyingi sana na nini, lakini si kweli. Ni romance, afu na sasa hivi ujue dunia kijiji. Kwa sababu mitandao mingi unajua kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa, umeona eh? Alafu na watu wakiangalia the way nilivyo wanajua kweli. Mimi si kweli, unajua.
Nilikuwa napiga story na bro pale nje, namwambia, "E bwana, mbona yule mchezaji wa Simba anakaa hapa?" Akaniambia, "Nani? Yeye jamaa yule anayebeba wake wa watu." By the way, ni jina ambalo mpaka mtaani kwenu na sasa hivi baadhi ya watu wanakutajia ndugu yangu.
Yani kweli wananifananisha. Unajua kwa sababu mimi nimekuwa nao jirani sana. Wachezaji wa Simba, Yaani mtu kwa sababu napenda michezo tunajumuika pamoja gym na nimeshapitia huko mpira, mimi nishacheza. Kwa hiyo unakuta mazoezi hata uwanjani nimejumuika na wachezaji wa Simba na ni marafiki zangu. Kwa watu wananifananisha pia kwa sababu wananiona pale wanajua mimi ni mchezaji wa Simba, lakini
Wataka kuniambia kwamba uchezei Simba?
hapana, sichezei Simba, ila ni rafiki zangu wa karibu. Kwa watu wakiniona hata vile mtu unavyofanya mazoezi, si unajua umejumuika, unajua wewe ni mchezaji, kwa vitu kama hivyo.
Ya bwana Skendo, na point ya kwanza ya Skendo, mimi nilijua ni mchezaji wa Simba kama ambavyo imeandikwa mitandaoni, na naweza ningesema ni exclusive tena, labda huenda ni mchezaji wa Mtibwa Sugar. By the way, leo tuko sehemu ambayo anaangalia mpira kati ya Simba pamoja na Mtibwa Sugar. Sugar, wale ambao tushabikiagi mpira tuna kazi sana, lakini wameshagongwa.
Ya, ni kweli unajua mechi ya leo Simba wamekuja wakijiamini sana, wakijua watafanya vizuri, na wakati mchezo hauko hivyo, mpira ni dakika 90. Unapokuja na mbinu hii, wenzao wanakuja na mbinu tofauti. Ndio maana naona hapo sasa hivi washafungwa, ni hawakutegemea kwanza kwamba watafungwa lile goli. Ila wakitulia wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu dakika bado zipo.
Sasa umeniambia kwamba sio mshabiki wa Simba, unawaponda Simba, unatafakari, unaweka mambo ya mpira fresh case hivi unajua. By the way, kwa nini watu wengi wanakuambia wewe ni mchezaji wa Simba wakati hapa hii ni exclusive by the way, ndio nafahamu hata mimi kwa sababu hata nje niliulizia mchezaji wa Simba wakaniambia yule aliyobeba mke. Unajua kabila mimi niweze kuja mpaka kwako. Ni timu gani ambayo unachezea kama sio Simba? Maana karibia kila mmoja anayekutazama najua wewe ni mchezaji wa Simba.
Kwa mimi kwa sasa hivi sichezi mpira, but hapo nyuma nilikuwa nacheza. Nilipopata injury nikawa nimesimama, ila kwa sababu napenda mazoezi huwa hata kwenye mabonanza huwa nakuwepo. Kiukweli halisia mimi bwana ni mwana Jangwani.
Mwana Jangwani. Mtazamaji wa HB TV, aliyebeba mke wa mtu ni mwana Jangwani. Kuna issue moja niliangalia, wananiambia Stamina alisema kwenye kule kawimbo alisema na yule jamaa aliyekuwa anachezea Simba. Kwa hiyo kumbe anajua kabisa umeachana na Simba, ni mwana Jangwani. Ndugu yangu, uone kama vile unapiga chenga.
Hapana, unajua ngoja nikwambie. Ni sawa na kitu ambacho kipo sasa hivi. Ni nzima ni Yanga damu. Lakini katoka Yanga amekaa miaka 6 kaenda kacheza Simba, ni kazi. Kwa hata mimi nilishapita Simba, nilifanya trial. Simba B pale nilifanya trial na nimecheza cheza pale. Mashindano ya Kinesi pia nimecheza, kwa hiyo sio tatizo nadhani, kwa sababu ukiwa kazini unakuwa serious na kazi.
Yeah.
Mimi sasa hivi ni mwana Jangwani, lakini nikichezea Simba siwezi kusema kwamba nisiifunge Yanga, naifunga pale, ni kazini nalipwa mshahara.
Sababu nilikuwa nisemea biashara fulani.
Ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Umeona babako sasa hivi anaweza kuwa na timu yake, unachezea timu nyingine, utasema nisiifunge kwa sababu ni timu ya babangu.
Ama kama kitendo cha nyumbani labda unakuta kama mimi Simba Simba da, mimi mpira siko fresh, lakini na mdogo wangu mwanangu anashabikia Yanga afu mzee ni Simba.
Hiyo inatokea na uweze kumlazimisha mtu kwamba wewe bwana, wewe eti wewe unaitwa shabiki, ati wewe unaitwa John, mimi ndani kubadilisha bwana, naitwa Juma. Vitu ambavyo vinawezekana mtu anazaliwa na mapenzi yake. Umeona katika familia vitu kama hivyo vipo. Mimi hata mimi ninaposema kwetu hapo basi ni Simba. Simba damu, kwa huwezi kulazimisha vitu kama hivyo, ni mapenzi ya mtu anavyokuwa anapenda. Yeah.
Sasa ndugu yangu, ukaribu wako wewe na mke wa Stamina upo kweli? Maana kama umeshaniambia sio mchezaji, na mimi najua nimekuja mchezaji wa Simba, na inasemekana umeshatekenya tekenya wake wa watu mpaka mtu ameacha amebwaga manyanga. Hii imekaa vipi?
Hiyo inatokea kwa sababu ujue yule mwanamke anapenda mpira. Especially vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana tu, lakini sio kwamba mimi nimetembea naye, hapana. Watu wamefananisha kwamba katembea na mchezaji wa Simba. Si kweli, mimi nakataa. Ila watu ambao tunakutana tu hata uwanjani wapi, vitu kama hivyo, unajua kufahamiana kupo ni watu wengi, sio yeye tu. Sasa watu wakajua ni mimi kwa sababu washaona tumesalimiana, tumepiga story za mashabiki tu, na watu wanajua mimi kama mchezaji, lakini mimi ni kitambo sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si kweli ndugu yangu. Ila tu nataka nimwambie dogo kwamba dogo upande mwingine ameyumba, ilibidi achukue ushauri, kwa sababu ndoa usiichukulie kawaida. Ndoa ni kitu kikubwa duniani na mapenzi yanaua. Kwa hiyo ukiambiwa hujahakikisha ukachukua, unaweza ukafanya kitu baadaye kikakutesa. Mpaka mtu unaenda kumuoa mwanamke ujue umempenda. Umeelewa eh? Ukatambulisha wazazi wako, familia ikaingia kati, mkalizia ukaenda kuoa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri dogo itakiwa atulie. Japokuwa mapenzi yanauma na yanauma kweli, mimi nafahamu. Mapenzi ni hatari duniani, mpaka watu wanajinyonga wanakufa uso bana. Kwa dogo ilibidi atulie, apate ushauri kwanza, angeenda hata kwa mchungaji.
Kwenda kwa baba paroko waliofungisha ndoa, angemkalisha chini, angemwambia, angefuatilia taratibu, sio unakurupuka baadaye unakuja naona vitu wanavyoviandika mitandaoni mimi ni kwamba bado anaumia. Kiukweli bado ile swala linamtesa na haliwezi kutoka leo wala kesho, inabidi atulie. Umenielewa? Na yule nitakiwa afanyiwe counseling. Umenielewa? Kwa sababu hichi kitu sio kidogo. Kwa mimi nashauri tu hata wazazi wake au rafiki zake wa karibu, kama vile unavyoona Roma nani, ni watu unatakiwa mkalishe chini bwana mdogo, wamuelekeze apite njia gani.
Mwelekeo.
Umenielewa? Kwa sababu unayumba, sio unaweza mwanamke uliyempenda kwa dhati kutoka moyoni ukajiaminisha ni wako wa maishani, ikatokea kitu kama hichi mkatengana kwa ghafla binivuna, kitu ambacho hukukitarajia, itakutesa sana. Anaweza kayumba hata kwenye maisha, hata mziki wenyewe anaweza asifanye kivile. Katoa hit song, kaongelea ukweli wake wa moyoni, hatuwezi kukataa. Lakini mimi ndio namshauri bwana mdogo, kwa sababu bado bwana mdogo nafasi bado anayo. Kama anampenda huyu binti, amtafute, atafute na wazazi, wakae as family, waongee, wayajenge. Umeona, kwa sababu ni romance. Unajua, hakikisha mtu amelala na mke wako ndani.
Yaani unamaanisha wewe umemfumania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.